Anamkatalia? Hawezi mkatalia. Ndio Mungu akasema, enyi ambao mmekata tamaa katika maisha yenu kwa madhambi mliyoyafanya, msikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote yote, hata kama umeua mara ngapi, lakini ukitaka msamaha kwa Mungu, Mungu anakusamehe. Kwa hivyo hapa tu ni kupiga shahada tena kwa mara nyingine, na uanze kufanya ibada, na ibada ambazo ulikuwa unazifanya za kishirikina uweze kuachana nazo. Sawa?
Ya.
Eka kidole ya shahada juu, sema bismi llahi arrahmani arrahim, ashhadu an la ilaha la ilaha
Bismi Lahi Arrahman Arrahim, ashhadu an la ilaha la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba hapana mola apaswaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba hapana mola apaswaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja.
Na nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Yesu ni mtume wa Mungu, Musa ni mtume wa Mungu, Daudi ni mtume wa Mungu, Ibrahimu ni mtume wa Mungu, sio watoto wa Mungu wala sio miungu.
Na nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu, Yesu ni mtume wa Mungu, Musa ni mtume wa Mungu, Daudi ni mtume wa Mungu, Ibrahimu ni mtume wa Mungu. Sio watoto wa Mungu wala sio miungu
Basi wewe ushakuwa Muislamu kwa maneno hayo, na jina lako ni Abdurrahman. Kabisa. Sasa wewe ni kufanya ibada, tumuombe Mungu akusamehe kwa kuwa maskini ulifanya kwa sababu ya dhiki, lakini ukiwa na dhiki mwelekee Mungu, swali usiku, mambo yatakuwa sawa.
kabisa.
Sisi unavyotuona hapa, kila mmoja hapa, kila mmoja ana dhiki zake hapa.
Ni sawa
Tukianza kuelezeana tutakimbiana. Tukianza sisi Waislamu, wakianza Wakristo, kila mmoja kueleza dhiki zake, tutakimbiana hapa. Lakini kwa sababu nyoyo zetu zimetulia na tunakubali kwamba ndio maisha yanavyokuwa, tunamnyenyekea Mungu, anaondoa matatizo yetu. Basi Mungu amepanga, kuna wengine wanakuwa matajiri, wengine wanakuwa maskini. Haifai wewe, mimi kama maskini nimuonee wivu tajiri. Wacha nikubali tu hivyo, kwa sababu Mungu ametaka hivyo, ndio mtihani ambao amenipa. Na tajiri naye amepewa ile mali, si kwamba amependwa na Mungu, amepewa mtihani. Mali hiyo ataitumia katika njia aina gani? Atasaidia katika njia za kheri ama atafanyia dhulma? Anapewa mtihani, huenda tajiri akaenda kaadhibiwa na ile mali yake aliyopewa. Hiyo ndio imani iliyo sahihi.
sawa sawa.
Sawa? Karibu sana ustadhi, uko karibu naye, utaweza kupata mafunzo. Sisi ni wapita njia, ni wageni, lakini walimu wako hapa watakufundisha inshallah.